Yes.
Karibu sana.
Thank you.
Karibu kinywaji bwana.
Thank you so much.
Yes. Oh. Nipe habari.
Safi.
Unasemaje huko kwenu?
Yeah, we good.
Yo, how is your mom?
Safi.
Naona leo umekuja kunitembelea. Kuna jipya gani?
Oh, this is my home. Muda wote, saa yote na ruksa kuja. Kwani imekuwa surprise kwako?
Of course it's your home, but sio kawaida yako.
Hiyo ni mentality uliojiwekea kwa sababu umeshasahau kama una kaka lakini pia una mama. Kwa siwezi kushangaa. By the way, unaendeleaje na future wife wako?
Yeah. Namshukuru Mungu kwenye hilo. Tuko vizuri and I wish kama angekuwepo ila ametoka mara moja. Ameelekea supermarket.
Naona unapendeza, unang'aa, attractive. I see.
Natamani kama angekuwepo ambaye ananifanya nionekane nang'aa na ambaye ananifanya nionekane nikiwa safi. Ungempa hizo sifa, lakini I think after a few minutes atarudi. Vipi mamako anaendeleaje?
Yuko vizuri lakini kuna kitu kinanishangaza, eh? Yaani the way unavyong'aa, unavyopendeza, lakini hauko sawa na uhalisia ambao mtaa au jamii inajua kuhusu wewe kwa sasa. Brother, unanuka. Unajua? Yaani huna maana. Unatoa harufu. Yaani afu bora ungenuka kwangu tu na kwa familia tungekustiri. Umenielewa eh? Lakini unanuka mpaka unatia aibu. Wow. Wow.
Ninanuka. Una maana gani labda?
Yaani ninamaanisha unanuka and I mean it. Sawa? Hata nzi anayependa vitu vyenye
Shut up! Nisikilize brother. Nimekusikiliza vya kutosha na nimekupa muda mrefu sana.
Cool down, cool down. Cool down.
Hauna haja ya kuninyamazisha mimi. Upo kwangu, upo katika himaya yangu. Kwa hiyo unapaswa uwe chini yangu na unisikilize. Nisikilize brother. Sawa? Kama huyo mama yako mchawi amekutuma uje kwangu ulete madharau yako hizo fedheha zako, basi mwambie kama amekutuma. Sihitaji kusikia chochote kuanzia sasa hivi. Sawa? Na ninaomba unyanyuke sasa hivi uondoke. Sihitaji kukuona tena katika nyumba yangu. Na wala kuanzia leo hii. Naomba ukampe taarifa ya kwamba ingechelewa kidogo tu basi ujue mimi ningemzaa. Na sio yeye.
Can you shut up? Eh? Unajua unachokizungumza? Rudia. Ni nini unachosema?
Iko hivi, wewe hapo pamoja na huyo mama yako mchawi ambaye amekutuma.
Sawa.
Sawa? Ilikuwa kidogo tu. Yaani mimi ni mzae yule nikuzae na
Funga mdomo wako wewe. Unaweza ukamzaa mamangu? Unaweza ukanizaa mimi? Eh? Mbona umeficha? Ulihisi hatutojua? Eh? Umezunguka, umeficha, ukamwamini mtu ambaye unahisi ni sahihi. Mbona tumejua sasa hivi? Sawa, we kidume. Unaweza kupenda, unaweza kupendwa na unaweza kusahau kila kitu bila kujali wapi unakwenda, wapi unatoka na wapi ulipo na ni nani anakusaidia kesho. Tunajua sasa. Nikujuze kwamba tunajua na ufahamu tunao kuhusu hilo kwamba huzai, si ndio? Huwezi kuproduce chochote, si sawa? Eh? Huna uwezo wa kumpa mwanamke mimba hata dakika moja na hutakuja kuitwa baba mpaka unakufa. Hilo vipi? Eh? Umenificha mimi, umemficha mama, umemwambia mkeo. Unataka kuamini? Nikujuze? Sikiliza. Kitakuthibitishia. Sawa? Sikiliza. Sauti ya nani? Ni mama yangu? Ni dada yangu? Ni bibi yangu huyo? Eh? Ni mke wako. Ni mke wako. Wewe unaweza kunizaa mimi? Unaweza kumzaa mamangu? Kuna muda utafika utahitaji haya maneno ninayozungumza. Lakini nakusikitikia kwa sababu muda ambao utahitaji kusikia na saa yote kutoka kwa mamako Itakuwa imekwisha kwa sababu una uwezo wa kumzaa. Kwangu yamekwisha, ila we ni mdogo wangu, una kazi ya kutafuta msamaha wa mama yako. Ya kwako hiyo.